Mashinga, tuambie pengine mnaendelea na mazoezi, mipango yenu ikoje kama Pamba Jiji kuelekea kwenye ligi?
Tunaendelea na mazoezi na mipango iko vizuri kwa sababu tunajua ligi ni marathon. Kwa hiyo tunatakiwa tuna mwendelezo. Maana tunafanya maandalizi kila siku. Yes.
Mmetoka kucheza na Simba. Pengine game ya Simba imewawekaje, imewapa motivation gani kuelekea kwenye game inayokuja?
Sisi tuna kila mechi ya ligi ni mechi ambayo ni muhimu kwetu. Kwa hiyo mechi ya Simba imeshakwisha, tunaendelea na mechi nyingine ambayo inafuata ya Mashujaa. Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya Mashujaa sasa hizi. Yes.
Ushindani unaonaje?
Ushindaji ni mkubwa, ushindani ni mkubwa sana.
Kama Pamba pengine sasa mmejipangaje kuendana na ushindani?
Kwa sababu ukiwa unacheza mechi unampa nafasi pia hata adui yako kuona jinsi ulivyo. Kwa hiyo sisi tunahisi tumecheza mechi ya Simba, tumezidi kujipa ugumu wa mechi zinazoendelea mbele. Kwa hiyo na sisi tunazidi kufanyaje? Kujiimarisha zaidi na zaidi, tuendelee kufanyaje? Kuendelea kuwa pale tulipokuwa mechi ya Simba jinsi tulivyokuwa na tupande juu zaidi.
Mechi ya Simba ni moja kati ya game ambayo shabiki wa Pamba ukimuuliza atazungumzia goli ambalo ulifunga. Hebu tuelezee ile mazingira ya ile goli na ilikuwaje? Yani
Kila kitu ni maandalizi. Kwa hiyo sisi tulijiandaa kwa ajili ya hicho kitu kitokea na kimepatikana, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Wewe mwenyewe sasa ambaye ilifunga goli lile ambalo lilipatikana alama moja.
Yaani kufunga goli ni furaha kila mtu. Yaani kila mtu ukimuuliza hapa anatamani kufunga goli. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikujalia wewe ukifunga inakuwa furaha zaidi. Yaani ni furaha vizuri kabisa.
Ulizungumza kuhusiana na kuifunga timu ambayo ni shabiki, mama yako mzazi ni anashabikia timu hiyo.
Yeah.
Ulijisikiaje sasa kupeleka uchungu kwa mama mzazi lakini wewe ukabaki na furaha?
Yaani sio uchungu kwa sababu ukishasema mama mzazi yupo upande wangu daima. Yeye ni timu tu ambayo anashabikia yeye kama yeye moyoni mwake, lakini mwisho wa siku yeye moyoni mwake anajua lazima amsupport mtoto wake. Yes.
Ukiuliza viongozi wa Pamba wanakuambia wanatamani kumaliza top 4. Kama wachezaji pengine mmejipangaje kutimiza malengo ya viongozi wa timu?
Sisi na uongozi ni jambo letu ni moja. Kwa hiyo kama wenyewe wamesema hivyo na sisi ndio tunafuata walivyosema wenyewe. Yes.
Wewe mpo wachezaji, wewe ni kiongozi kwenye kikosi cha Pamba Jiji. Kama mchezaji, kuna ugumu upi ambao mnaupata kama wachezaji kuelekezana ili kuhakikisha kwamba mnafikia malengo kama ambayo sasa hivi mmeanzisha performance ambayo mmekuwa nayo bora kwa kipindi hiki?
Nadhani hatupati ugumu mkubwa kwa sababu kila kitu ambacho tunakifanya sasa hizi ni sehemu ya makubaliano yetu sisi kama wachezaji. Kwamba msimu huu bwana target yetu sisi ni kuwa nafasi fulani. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa na ugumu wa kuelekezana kwa sababu tunatimiza sehemu ya majukumu yetu ambayo sisi tushakubaliana kwamba msimu huu bwana inabidi tuwe 1 2 3. Kuna maana hatuwezi kupata ugumu wa kwanza kumuelekeza mtu kwa sababu kila mtu anajua malengo yetu msimu huu ni nini kama wachezaji.
Wewe umecheza timu nyingi Tanzania, moja kati ya wachezaji pia ambao bado wapo kwenye ligi ya Tanzania, performance bora bado inaendelea kuonekana. Ukisema uzitofautishe zile timu ambazo umewahi kupita na Pamba Jiji, kitu gani ambacho kinazitofautisha hasa kwa sasa hivi?
Timu hazitofautiani sana. Labda aidha tu labda mazingira, lakini timu hazitofautiani, kila kitu nadhani kipo sawa tu. Yaani timu ambazo nilikuwa huko nyuma, ambao nipo sasa na ambao nitakuja kuwa mbeleni pia, nadhani ziko sawa tu.
Wewe kwa mwalimu ni faraja kiasi gani kuona anakutumia kwenye mazingira tofauti? Kuna muda anakutumia eneo la katikati, kuna muda anakutumia kwenye mstari wa mwisho. Kwako wewe hii huwa inakuja nini ukiona kuna muda anakubadilishia majukumu na unaendelea kutimiza na unafanikiwa kuyatimiza vizuri?
Sehemu ya majukumu ni makubaliano yangu mimi na mwalimu kwa sababu tulishazungumza mwanzo wa msimu bana, kuna situation itatokea nitakutumia hapa, kuna situation itatokea nitatumia kwa hapa. Maana akiwa akinielekeza inakuwa ni rahisi hata mimi kuswitch kwa sababu ni kitu ambacho tushakubaliana mimi na yeye. Sio kitu ambacho tu anatoka tu na anakuambia hapana, kitu ambacho tushakubaliana na alishanielekeza na mimi nishamuelewa kwamba bana, ikitokea situation hii wewe inabidi uwe hapo. Ikitokea situation hii inabidi wewe uwe hapa. Kwa hiyo mimi nafuata kitu tulichokubaliana naye na alichonielekeza.
Ukifuatilia historia ya wachezaji wengi wanaocheza eneo la nyuma wamewahi kucheza eneo la mbele, na vivyo hivyo wanaocheza eneo la katikati, ukifuatilia historia yao imewahi kuwa hivyo. Wewe kwa upande wako hii ipoje?
Mimi eneo la mbele sijawahi kujaribu kucheza. Lakini pia nikijaribu kucheza nitacheza kwa sababu si nitafuata tu maelekezo jinsi inavyotakiwa kucheza nitacheza.
Maanake wewe kiasilia ni pale pale unapocheza ndio umeanzia hapo hapo katika kari yako ya soka.
Mimi nilianza golini. Mimi goalkeeper.
Ilikuwaje kutoka golini mpaka kuja kuwa beki na kiungo?
Niliumia mkono kwa hiyo naona kama ile kurukaruka muda mwingi ndio kila siku nitakuwa naumia. Sasa kwa hiyo nikaona bana goalkeeper bwana achane nao.
Mashinga, ni moment gani ambayo unaikumbuka kwenye soka? Kwenye timu ambazo umepita ni moment gani ambayo ukikumbuka huwezi kuisahau?
Ya uwanjani au nje ya uwanja?
Ya uwanjani.
Ya uwanjani kwa timu hii au timu yote nilocheza?
Timu yoyote.
Sijawahi kukutana na moment mbaya ambayo nitafahamu mpaka leo niikumbuke. Sijawahi kukutana nayo.
Nzuri.
Lakini nzuri zipo nyingi, lakini mwisho wa siku nzuri ninayokumbuka kabisa ni kucheza mashindano ya kimataifa. Nilikuwa na biashara. Na moment ambayo huwa naikumbuka sana kwa sababu kuna the way nilijisikia kama mchezaji. Of course kila mtu hata ukimuuliza hapa anatamani kucheza level hizo. Kwa hiyo nilivyocheza level ile kuna kitu mwenyewe pia nilijisikia sana la. Yes.
Mashinga ukiacha yani isingekuwa soka sasa. Tumzungumzie Mashinga kwamba leo Mashinga ingekuwa wapi? Ingekuwa ofisini, ingekuwa mfanyabiashara?
Nilikuwa mkulima. Kwa hiyo sisi tunalima sana Kyela. Nilikuwa mkulima tu.
Okay.
Yes.
Zao gani hasa ambalo unapenda kulilima wewe?
Mpunga.
Mpunga. Kwa nini mpunga?
Kwa sababu ndo zao ambalo linapatikana sana kwetu, kwa hiyo ndo rahisi mimi kufanyaje? Kutoka na kuwa najua process za kulima na kila kitu najua. Kwa hiyo haiwezi kunisumbua.
Kwa leo ukiachana na soka manake
Alfajiri tu nipo shambani.
Usisahau kusubscribe, like